Mswahili.
Mswahili ni kukaribisha Uswahilini kupitia luninga yako. Karibu kwenye kipindi chako pendwa cha Mswahili, tuyatazame maisha yetu ya Uswahilini. Walishanena kuwa panga hata liwe kali vipi haliwezi kukata kiu, lakini kupitia Wasafi TV tunakata kiu yako ya burudani kwa kukupatia kile unachokitaka. Haya, karibu Buza. Huku wenyewe wanasema kuwa sura mbaya sio ugonjwa.
Ahlan wasahlan Mswahili mwenzangu, katika pambe zetu za Mswahili, Uswahili ndio zetu. Tunaendelea kuvimba na kutamba na Uswahili wetu. Tuko wapi leo? Shughuli ni ya nini? Shughuli ni zile zile za Mswahili, tunavimba nazo. Leo tupo maeneo ya Buza, hapa tupo Buza kwa Rulenge. Shughuli yetu leo ni ya nini? Shughuli yetu leo ni ya fagia uwanja ya Somo Aisha. Unamjua Somo wewe? Unajua maana ya somo? Basi nataka leo nikujuze Uswahili wetu sisi na raha zetu ni zile zile. Tupo kwa ajili ya Somo Aisha maeneo ya kwa Rulenge, tunatamba na fagia uwanja. Uswahili tunavimba sisi na vyakula vyetu. Uswahili tunatamba na mavazi yetu. Uswahili tunatamba na ngoma zetu. Unataka kujua leo kwa Somo Aisha kuna ngoma gani? Ha, sitaki utoke kwenye Mswahili. Nataka ubaki kama moja, uvimbe na kucheza na sisi, utambe na sisi Waswahili wenzio. Njoo ukajue ngoma ya leo tunautamba nao ni ipi. Moja kwa moja nikupeleke kwenye ngoma.
Mswahili.
Habari yako?
Mzuri kabisa.
Nataka Mswahili mwenzio anataka kutambua wewe ni nani na unahusika vipi kwenye ngoma hii.
Ya, kwa majina naitwa Saleh Kingo, katika jina la usanaa nahitajika kama Dina. Ni kiongozi wa No Love Band Entertainment na leo tupo hapa ndani ya Kololenga kama walivyozungumza, hatuna baya, jambo tunalo na tunatamba nalo kama Kiswahili tunavyojua. Na hawa unavyoona ndio vijana wangu wote waliokuwepo katika bendi yangu na wameamua kuja kuonyesha kiwango siku ya leo.
Kwa nini No Love Band?
Ni No Love kutokana ni jina ambalo tumelipendelea sisi wenyewe kwa sababu kwanza kazi kisha baadaye mambo mengine yanafuata.
Hehe, Mswahili unasikia? Sikiliza pambe za Mswahili na vijineno vya Mswahili. Hivi ndio vijineno vya Mswahili. Embo kwanza tunataka tujue hili kundi lako uliliunga lini?
Yaani ili kundi mpaka dakika hii lina takriban miaka kama 7 sasa hivi.
Miaka kama 7.
Miaka kama 7 sasa hivi na tumetoka mbali, changamoto kibao zilizotukuta mpaka hapa tulipofikia, ina maana kwamba Mungu ndo anajalia.
Unaweza ukatupa faida Waswahili wenzio, maanake watu wengi wanasema oh, kuna vitu vingine havina faida yoyote. Mtu anapiga ngoma, anaacha kazi ya maana kufanya. Tuambie wewe, ngoma zinakusaidia nini? Labda
Niwafafanulie tu kwamba hapa unapopaona kijana unayemuona hapa, kila mmoja wapo, kila mtu ana kazi yake yenye maana na zaidi hata hivyo anavyofikiria. Lakini tumeingia kwenye Uswahili zaidi, lengo kwanza kudumisha sanaa zetu za Kitanzania ama Uswahili ambao tunajua sisi hapa kama Uswazi. Ila kikubwa zaidi kwamba faida zipo kubwa na nyingi sana. Faida ni nyingi na ichukuliwe kama kazi nyingine, na hakuna uhuni katika hili swala. Na ndio maana tumejipanga hivi, na kiwa unavyomuona hapo kila mtu yuko amedamshi kila kitu, ina maana kwamba anajua nini anachokifanya.
unamwambiaje kijana ambaye amekaa anasema hakuna ajira, hakuna kazi, unamwambiaje leo?
Mimi niseme tu kwamba jaribu kuchanganua ubongo wake ili ajue nini kinachoendelea. Ajira kweli zipo nyingi, muhimu tu kujituma na kupambana katika ubongo wake mwenyewe. Kama umelala kweli atalala, na kama umechangamka basi atafanya.
Hehe. Waswahili tunasema namna hiyo, kama umelala basi utalala. Yaani hii ndio raha ya Mswahili, tunachangamsha na akili zetu. Embu tuambie wewe, kwenye hizi ngoma unapiga ngoma gani?
Yaani unavyoiona hapo, yoyote unayoona hapo mimi naigonga, na unavyoona wote, unavyomuona kila unayemuona kijana wa hapa, kila ngoma hapo anaigusa. Yaani hatuna gabaya juu ya hilo, ina maana kuna changamoto nyingi sometimes unaweza kukuta unaamka vizuri, unakuwa vibaya, basi fulani kaa hapa, jambo la watu liende lidamshi kama inavyotakiwa.
Kwa kuwa wewe kiongozi, mimi nataka nikupe nafasi hii ya pekee yake.
Ngoma zote unajua kuzipiga. Basi mimi nataka kwanza wewe uanze na kuniimbia, wengine watapiga. Nataka nyimbo ya Kiswahili yenye maneno ya Mswahili ili tuende Kiswahili zaidi.
Ni kweli, kwa sababu unahitaji jimbo la Kiswahili na kutokana na sisi ni Waswazi, lazima tuingie kwenye baikoko kwanza, sababu tunafanya ngoma za aina tatu hapa unavyotuona. Tunapiga baikoko, tunapiga mchiliko, tunapiga na vanga. Labda tuanze tu na baikoko, afu baadaye mtakuja kuenjoy, mtajua nini kinachoendelea.
Nataka nyimbo sasa.
Sawa. Oh, niache nini linge muzulika nipa Mungu mie. Niache nini tambe siogopi walimwengu ae. Yani tunaanza hivyo tu.
Hehe. Niache nini linge uzuri kanipa Mungu mie, niache nini tambe siogopi walimwengu. Waswahili na maneno yetu, Waswahili na tambo zetu. Sasa mimi naomba niseme kitu kimoja. Labda una maneno gani kwa vijana wako hao uliokuwa nao? Neno gani kwa vijana wako uliokuwa nao?
Kubwa zaidi ni tushikamane, tuweke heshima, kwa sababu kama unavyojua wengi wanatuona wapiga ngoma ni wauni, wapiga ngoma ni watu wa kufanya vitu vya ajabu, lakini kiukweli ni kwamba kwa sisi kama sisi tunataka kutengeneza taswira ambayo ya kuwavunja watu yale maneno wanayozungumza. Hii kwamba sio uhuni, na wao washikamane na mimi kama kiongozi wao, basi wanifuate vile kitu wanachokitaka, tutafika mbali.
Leo tupo live kwa shughuli ya nani?
Tupo live kwa shughuli ya Bibi Aisha, hana baya, ukubwa sini, upana hauna idadi.
Mimi naomba sasa tupate kuwatambua vijana wako kwa huzuri kabisa. Labda nianze na kaka hapa. Hebu Mswahili mwenzio akujue vizuri, unaitwa nani?
Naitwa Yasini Saidi Sule.
Nani?
Yasini Saidi Sule.
Yasin Saidi Sule, umejiunga lini na kundi hili la No Love?
Nimejiunga muda sana, muda sana. Huu sasa mwaka wa 7. Huu mwaka wa 7 hadi sasa hivi. Hadi tunapofikia hapa Mwenyezi Mungu kajalia. Changamoto nyingi tumepitia hadi na ndoo sisi.
Aya, labda niambie faida gani umeipata tangu umejiunga na ile kundi?
Faida nyingi tumezipata. Tumeenda sehemu mbalimbali ambazo mimi toka nizaliwe sijawahi kufika. Nafikishwa na watu. Naambiwa tu kesho nasikia naenda Mbagala, kesho kutwa mara nasikia naenda Mzenga, naenda Punda, sehemu ambazo mimi sijazaliwa hata siku moja kwenda, lakini naenda kutumia hizi hizi. Na hizi watu wanazidharau, wanakuwa na umo kuna masela, hamna masela. Ila muonekano wako utavyojenga utaonekana wewe msela. Ila ukijua kazi yako lazima uipende na watu wengine watakupenda.
Tuambie ngoma yako unaipigwa inaitwaje?
Hii inaitwa chapuo.
Inaitwaje?
Chapuo.
Hebu tupe radha chapuo peke yake tuisikie na liaje ikiwa peke yake. Hiyo ndo chapuo.
Hii ndio chapuo.
Asante. Naomba pia nikutambue hapa kijana kwa majina yako vizuri. Mswahili mwenzio anataka kukujua vizuri kabisa.
Ya, mimi kwa majina naitwa Rajabu Saidi Sule, mpiga ngoma wa No Love.
Mpiga ngoma.
Wa No Love Band.
Hebu niambie ulijiunga lini na No Love Band?
Ai bwana, mimi No Love nipo kitambo, tangia ili kundi linaanza tunapiga kile cha Uruguay na vidufu, nipo natoroka chuo naenda kwenye ngoma.
Labda wale vijana ambao wanasema ajira hakuna, mimi siwezi kupiga ngoma, siwezi wewe unawaambiaje wale vijana?
Kwa vijana mimi nawaambia wajitahidi kupambana, changanue akili zao, kwa sababu ajira zipo. Kutokana na mwenyewe nafanya kazi zangu, lakini namejiongeza upande wa pili, kwa sababu ukikosa huku unapata sehemu nyingine.
Kwenye hii No Love unapiga kitu gani?
Mimi No Love napiga kifaa chochote kile.
Lakini leo utatupigia nini?
Leo napiga debe.
Hebu tupigie debe tusikie radha yake. Asante, tunaendelea kuongea na Mswahili mwenzetu. Tujue radha za Mswahili. Hii ndio radha ya Mswahili. Tuambie, Mswahili mwenzio anataka kukujua vizuri, unaitwa nani?
Naitwa Nasolo aka Pama Boy. Mtoto Uswazi mwenyewe, sio feki.
Mzee wa Uswazi mwenyewe. Hebu tuambie, lini ulijiunga na No Love?
Mwaka 2018.
Tangia ulipojiunga mpaka leo, faida gani inakufanya useme No Love sitoki?
Bwana No Love tangu nijiunge kiukweli. Na kitanda sawa na godoro kwa ajili ya bendi hiyo.
Una kitanda na godoro kwa ajili ya bendi hii. Unawaambiaje vijana wanaosema kwamba mimi siwezi kupiga ngoma bwana?
Hii ni fani, hii fani kama unavyoona kuimba ujue. Kama mtu ajui je ajui. Na kama mtu anataka kujifunza chuo sisi tunafundisha watu waje tunawafundisha. Kupiga vyombo vyote, sio napiga vyombo vyote napiga.
Tuambie unapiga kitu gani kwenye No Love?
Mimi bwana napiga kopo aka nyanga, napiga chapuo, napiga debe, napiga mdundiko, napiga ngoma zote napiga.
Leo unatupigia nini?
Leo napiga nyanga.
Hebu tupigie tulisikie nyanga. Asante Mswahili, raha zinaendelea kuwa tam tam, raha zinaendelea kuwa bam bam. Tunacheza na Waswahili. Hebu Mswahili mwenzako anataka kukujua kwa majina vizuri. Ni nani?
Kwa majina naitwa Yasini Sobo.
Yasini?
Sobo.
Tuambie, No Love lini umejiunga nao?
No Love na almost mwaka mmoja. Mimi ndo mgeni hapa.
Mwaka mmoja. Lakini tangia ulivyoingia mwaka mmoja, unasemaje No Love, unajisikia kutoka au utaendelea kuwepo?
Nitaendelea kuwepo sana kwa sababu kuna vitu vingi navipata kupitia No Love. Yeah.
Sasa unawaambiaje wale vijana ambao wanasema mimi siwezi kupiga kazi ya ngoma ngoma, bora nifanye kazi fulani fulani, yani kazi nyingine yoyote, lakini hiyo kazi hana, ila anasema bora nikafanye kazi fulani. Wao unawaambiaje?
Mimi nawaambia kwamba haya ni maisha na tunapambana, na sisi wote hapa tuna ajira zetu. Cha kwanza tunakuja kufanya kama entertainment, kuendeleza Uswahili, uswazi kwetu uendelee, tudumishe mila zetu na kila kitu ya kwetu. Kwa hiyo wao na wao wakitaka wajiunge, tusonge mbele, kwa sababu hatufanyi kazi bure, unalipwa, ukirudi asubuhi at least nyumbani kumekwama, unawaachia hata 5,000 10,000 utakachokipata, maisha mengine yanaendelea.
Tuambie, kwenye No Love chombo gani unapiga?
Mimi naimba.
Unaimba. Hehe. Leo tuna raha kama tulivyosema, tuna nyimbo zetu, tuna mavazi yetu, tuna vyakula vyetu. Hebu katupe nyimbo ya Kiswahili yenye maneno ya Kiswahili tukatambe nayo.
Tawapa taarabu.
Tupe.
Umesikika waamba, wewe bado unagomba, kipi kikusumbua cho jambo? Macho yako kama mamba, wala hujui kufumba, hakikupiti kitu kilembo. Japo mimi sijatamba, wala si wa kujigamba, lakini sifichi langu pambo. Asante.
Mswahili.
Mswahili mwenzio anataka kukujua vizuri kwa majina yako. Hebu mjulishe Mswahili mwenzio majina yako vizuri.
Mimi kwa majina yangu matatu naitwa Abduli Shabani Zeti aka Pilato Migoma, Pilato Miso Misoliso.
Eh?
Abduli Zeti, Pilato Migoma aka Miso Misoliso.
Miso Soliso.
Yeah.
Miso Soliso. Tuambie unapiga ngoma gani hapa?
Mimi napiga ngoma kubwa hii haina ndungula.
Eh?
Na sana sana napiga ngoma tano, sana sana hii kubwa, yani ni mchanganyiko ngoma zote hizi tano.
Hebu kwanza tupigie hilo goma kubwa ulilosema Ndungula tulisikie. Lakini katika siku zote wanasema raha au radha ya kachumbali ni vitu vikamilike. Kukiwa na nyanya, piripiri, ndimu, chumvi na vitu vingine ndio radha inakolea. Mimi nataka No Love tupigieni kile kitu kwa pamoja kwa utamu, alafu na yule wa kuimba tuimbie mule ndani tupate ladha ya Mswahili. Sisi ndo Waswahili bwana, Uswahili ndo zetu na tunatamba nao.
Mswahili.
Fanya nina kutazama, unachelewesha nini? Oh, fanya nina kutazama, unachelewesha nini? Oh, fanya timiza unyama, tia ulimi puani. Oh, fanya timiza unyama, tia ulimi puani. Ah, fanya tena, fanya ima, ujalishi ghasilani. Kanichagua michuma, kaniweka mimi ndani. Fanya tena, fanya ima, hujalishi ghasilani. Kanichagua michuma, kaniweka mimi ndani.
Logo yako inauma kufai kuna thamani. Oh, logo yako inauma kufai kuna thamani. Ah, bora kujengewe boma si mtuwe ghayani. Oh, bora kujengewe boma si mtuwe ghayani. Ah, usizue mafuruhu. Oh, shida we mita ya luku. Oh, utakufa kwa shauku. Ah, umeachwa, umetupwa, umemwagwa. Maneno mengi ya nini? Maneno mengi ya nini? Oh, maneno mengi ya nini? Maneno mengi ya nini? Ah, umeitaka talaka, sasa ya nini kiwewe? Oh, umeitaka talaka, sasa ya nini kiwewe? Oh, majungu uliopika umejisosa mwenyewe. Ah, sasa unafadhaika, waendeshwa mbio wewe. Oh, kama njiwa kaniweka, wewe umekuwa mwewe. Ah, leo ni leo, leo ni leo, mutawaona no lavu leo. Ah, leo ni leo, leo ni leo, mutawaona no lavu leo. Ah, oh. Ah, leo ni leo, leo ni leo, mutawaona no lavu leo.
Mswahili.
Mswahili mwenzako anataka kujua, anakutaka kwenye jambo lake. Fagia uwanja, ana jambo lake kupeleka beseni, ana jambo lake kwenda kuacha ushoga, ana jambo lake, yani kila anachokitaka. Hebu tuambie anakupataje?
Kitasnia sisi tunapatikana Buza kwa Mama Kibonge. Kama unavyojua Waswahili hatuchagui kazi, na maana kazi yote anasemaye, kama ni fagia uwanja, kama ni birthday, kama ni mkole, kama na jambo lake lolote lile, basi tunafanya ili mradi mambo yaende.
Hebu tuambie hizi ndevu zako zinaitwaje? Maana kila nikiziangalia sijaelewa. Hebu tuambie zinaitwaje hizi ndevu hizi? Jinsi zilivyokaa jina lake zinaitwaje?
Mimi naogopa hizi ndevu zinaitwa uchebe. Ukisikia uchebe ndo wapo, na kweli sio wewe tu ambaye anayezipenda hizi ndevu. Maana hizi ndevu zina watu wengi ambao wanazipenda kiukweli, yani zinaitwa uchebe.
Uchebe. Umeoa?
Mimi nimeoa.
Neno moja kwa mkeo.
Anampenda sana, anampenda zaidi ya sana.
Mswahili, tunaendelea kuvimba na kutamba na uswahili wetu. Kama ulivyosikia leo tupo maeneo haya kwa ajili ya fagia uwanja.
Mswahili.
Yasini, katika uimbaji una sauti nzuri sana ya kuimba. Hebu niambie, ulipitia wapi? Labda ulipitia kwenye madrasa yoyote au kuna sehemu gani ulipita ukajifunza kuimba kwa sauti nzuri?
Dae bwana, katika madrasa, mi madrasa niliacha muda sana tangia niko darasa la 7.
Lakini wakati huo darasa 7 ulishawahi kuimba labda kasida huko kwenye hiyo madrasa?
Yaani kipindi hiko mpaka naacha chuo kwa sababu kulikuwa wale watu wakubwa wanaoimba. Sisi tulikuwa tunaenda kama kuwasindikiza, lakini nilikuwa napenda wanachokifanya.
Hii sauti yako ushawahi kuifikiria yani kuifanya ikusaidie kufika mbali zaidi?
Aisee, nikisema kwanza kufanya hizi vitu mi mwenyewe nimelazimishwa na ndugu zangu. Ilitokea siku moja tulikuwa tunaenda kufanya birthday Mbagala. Kwa hiyo ilitokea wakasema, mimi nilikuwa naenda kama nawasindikiza. Tukafanya kazi, wakachagua nyimbo ya Fanya Ninakutazama Unachelewesha Nini. Kwa Kwa hiyo ilivyotokea vile, ndugu zangu wakasema nani atafanya hii kazi, na kila mtu anashika kifaa. Hawajui mimi nafanya nini. Lakini before nasikiliza sana taarabu na nini. Kwa hiyo nikamwambia leteni maiki mimi nitafanya, hawakuamini. Lakini tulifanya hivyo, toka hapo wakasema bwana, sasa hivi tunataka tuwe pamoja. Nikamwambia da, sasa hiyo itakuwa ngumu kwa sababu mimi nina shughuli zangu nazifanya. Wakasema utakapokuwa na muda ukimaliza kazi zako utakuja tutakuwa tunafanya.
Ushawahi kufikiria labda kujiunga na kundi lolote la taarabu au labda mwenyewe kutunga nyimbo zako kuja kuwa kama mwimbaji wengine?
Sikuwahi kufikiria.
Baada ya hili, baada ya ndugu zako kukiona kipaji chako, na kama sisi pia tunakwambia, manake tumeiona sauti yako, wewe kama wewe unafikiria sauti hii unataka kuifanyia nini? Yaani mfano sisi tushakwambia sauti yako ni nzuri ya kuimba. Sasa wewe kama wewe unafikiriaje juu ya hili?
Mimi kama tatokea mtu ana support tunafanya, nitaongea na viongozi wangu kwa sababu tuna taratibu zetu. Ukishaingia kwenye kundi kuna mkataba na nini hivi na hivi. Kwa hiyo atakayetokea ataongea na kiongozi, bwana, ndugu yako tunataka tufanye naye jambo, hawezi kumkataria kwa nia njema na nia nzuri pia.
Hebu tuimbie kijimbo chochote kizuri kingine no, hata kidogo tu, kidogo tu.
Kama imebaki siku sobo katika maisha yangu, siku ningependa hiyo siku wasafishe na wewe, igishe na wewe, igishe na wewe, mahasidi shauri zao na wavimbe khiari zao, na wapasuke kazi kwao, na wapasuke kazi kwao. Noravu imerengwa datia, imerengwa datia, datia, datia. Japo mbio za maisha zimetutenganisha, tamaa mie sijesha, ipo siku tutakesha, ipo siku tutakesha, ipo siku tutakesha.
Hehe. Haya ndiyo maneno matamu ya Mswahili. Kama unavyosikia, unajisikia na kausingizi fulani hivi. Naomba nikwambie Mswahili mwenzangu, shughuli pambe ya Mswahili, Uswahili ndo zetu. Leo tupo na Mswahili tashtiti, wanamuita Somo Aisha. Ila utaenda kuona mambo mengi na mengi zaidi yatakuwa hapa. No Love hawajamaliza. Tunaendelea nao. Ngoma zitarindima, nyimbo zitaimbwa, michezo itachezwa. Yaani leo ni raha kwenda mbele kama unavyosikia. Mambo yote yatakuwa hapa. Punda afe mzigo ufike hapa, kichambo bila nukta kitakuwa hapa. Yaani Mswahili atakamilika hapa hapa. Mimi na wewe na shughuli pambe za Mswahili. Baada ya kufagiliwa na kupigwa deki katika ukumbi, sasa ndo anaingia namna hiyo. Tuone sasa. Hey, hey. Amepigiwa deki na udogo wake. Hajamaliza Amina, anapiga deki. Anapiga deki na mitandio, kumbuka ni mipya. Angalia deki la Mswahili shuhurini. Mswahili anapokupigia deki. Hey, hey. Mwite Amina angalipa, anapiga deki sahi. Anapiga deki, tuje tung'are, tuje tuvimbe.
Mimi nimehamia huku, kulikuwa kuna binti mjeuri. Anamtukana mamake, anapigana na mamake, anajibizana na wakubwa. Lakini yule binti mimi nilikuwa nikiongea naye ananisikiliza.
Siku alotaka kuolewa watoto wakawa kama amemdharau fulani. Mimi akawa amenifuata, mama mdogo, mimi nataka kuolewa. Nikaja mimi nikazungumza naye akanielewa na akawa mwali wangu, nikamfundisha mpaka akaolewa na hajai kuachika. Ninavyoongea huwa ana mwaka wa 5 kwenye ndoa yake, wa 4 wa 5 hivi. Kwa hiyo toka nimekuwa na mwali huyo akawa kama amekuwa baraka kwa wengine na wengine na wengine. Nishapata mwali ambaye anachezwa ndani, nishapata mwali wa kiume anayetoka, unajua Makonde wanatoka na ngoma za Kimakonde ndani. Kwa hiyo wanatokaga bado wadogo. Nishapewa wali tofauti tofauti. Ya kwanza, wengi wanajua labda ukiolewa ndo maana ya somo halisi. Unajua katika ndoa, yaani ukiwa somo kama hujaolewa, uwezo watu wanaona wewe sio somo, labda muone. Lakini unaweza ukawa ulikuwa na ndoa yako ukaachwa au mkaachana kutokana na mambo ambayo ni hayafai, hayastahili. Lazima hii kila mtu aangalie mambo yake. Haimaanishi kwamba wewe nakuvua kwenye usomo. Usomo ni wewe, mazingira yako, taratibu zako na maisha yako, jinsi unavyoishi wewe, yani unaheshimikaje kwenye jamii inayokuzunguka. Ni hivyo.
Madamu wangu huyo we. Rejesho langu Aisha unalowe kesho.
Mswahili.
Ama hakika hupaswi kudharau miguu ya kuku, kwani ndiyo inayobeba mboga. Na sasa tunatamani kupitia Mswahili kuyafikia, kuyajua na kuyafahamu maisha ya Uswahilini kwako. Unaweza kuwasiliana na producer wa Mswahili kama una shughuli yako ambayo unahitaji Waswahili wenzako tuwepo. Je, una shughuli ya kibeseni, unatoa mwali ama kutunza? Au unataka tu Waswahili wenzako wafahamu maisha ya mtaani kwako huko uliko? Wasiliana na producer wa Mswahili kupitia namba 0658996473. Kwa niaba ya mtayarishaji wa kipindi hiki Isaac Kilale na editor wa kipindi hiki Comrade Mwaseba, mimi ni Heavyweight Jackson Msabaha, na kusihi endelea kufuatilia vipindi vinavyofuata ndani ya Wasafi TV.
Mswahili.